Je, unaijua Simba iliyopo kichwani kwa Roberto Oliveira Robertinho? Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Roberto alifanikiwa kuifunua Simba anayoitaka kwa 90%.
Acha nirudie hapa.
Simba iliyopo kichwani kwa Roberto imejionyesha dhidi ya Dodoma Jiji kwa 90%. Kilichotokea katika mechi ile ni total tactical dominance. Kumbuka ukiitoa Simba Day, mechi ya kwanza ya Simba kwenye mashindano ni dhidi ya Singida Fountain Gate. Huko kulikuwa na udhaifu mwingi. Mechi ya pili dhidi ya Yanga fainali Ngao ya Jamii, nako kulikuwa na changamoto kibao za kiufundi. Mechi ya tatu ni dhidi ya Mtibwa Sugar, maswali yakajibiwa kwa tabu sana. Na mechi ya nne ni dhidi ya Dodoma Jiji, hapa ndipo kuna 90% za ushindi wa kimbinu. Nipo hapa kukupa tips muhimu za kiufundi juu ya maendeleo ya Simba na kocha wake. Twende nikuonyeshe kivipi Roberto Oliveira alifanikiwa kufikia 90% ya Simba anayoitaka. Je, hizo 10% zimepotelea wapi? Mwisho kabisa nitakwambia kipi natarajia kushuka au kupanda kwa asilimia. Ili kupata tips fupi fupi kama hizi, hakikisha una subscribe kwani zitakufikia kila siku. Twende sawa. Ukisikia total tactical dominance, basi ni sawa na kusema umeichukua mechi na kuiweka mfukoni, kisha ukafanya unachotaka. Hiki ndicho kilichotokea katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unapoitaja Simba bora na iliyopo ndotoni kwa Mr. Samba Roketo, basi ni ule pale. Katika mchezo ule, Simba ilitawala maeneo yote muhimu. Twende tuanze na takwimu. Mashuti 15 ya Simba dhidi ya mashuti 6 ya Dodoma Jiji. Simba walipiga 7 na kulenga lango dhidi ya matatu ya Dodoma Jiji. 8 yalikuwa nje ya lango dhidi ya matatu ya Dodoma Jiji. Simba waliotea mara 5, Dodoma Jiji mara 1. Simba walipiga kona 6, Dodoma walipiga 3. Simba walipiga pasi 472, pasi nyingi kuliko mechi yoyote ile. Dodoma walipiga pasi 180. Simba walipiga krosi 4, Dodoma Jiji walipiga 2. Yellow cards hakuna kwa upande wa Simba, Dodoma Jiji zilipatikana 2. Clearance Simba walifanya mara 3, Dodoma Jiji mara 9. Simba walifanya saves mara 3, Dodoma Jiji walifanya mara 5. Takwimu hizi zinaonyesha Simba wamefika zaidi langoni kwa Dodoma Jiji kuliko Dodoma Jiji langoni kwa Simba. Kiufupi, Simba ilitawala ukanda wa mpinzani muda mwingi kuliko ukanda mwingine wa uwanja.
Simba kichwani kwa Roberto.
Mazoezi anayofanya Roberto kwa wachezaji wake ni kuhakikisha Simba inakuwa na uwezo wa kutawala ukanda wa mpinzani. Binafsi hii huwa naita mawazo ya kibepari, kwa maana vita salama ni ile inayopigiwa nyumbani kwa mpinzani. Dhana ya Roberto kwa Simba imekuwa ikisuasua tangia msimu uliopita. Hakuna mechi ambayo dhana hii imejidhihirisha kama ilivyojidhihirisha dhidi ya Dodoma Jiji. Nikukumbushe tu kuwa Simba haikucheza mpira mkubwa dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia ilifeli dhidi ya Yanga, ikaja ikafeli tena dhidi ya Mtibwa licha ya kuondoka na ushindi wa goli 4-2. Ili kuamini hilo, twende ni kuonyeshe takwimu za mchezo kwa kuzilinganisha na zile za Dodoma Jiji. Simba walipiga mashuti 9 huku Mtibwa wakipiga 6. Simba walipiga 8 ya kulenga lango dhidi ya 5 ya Mtibwa. Simba ilipiga shuti 1 nje ya lango dhidi ya 1 la Mtibwa. Simba waliotea mara 3, Mtibwa mara 4. Simba walipiga cross 9, Mtibwa walipiga 5. Simba walipiga pasi 276, Mtibwa walipiga 243. Simba walipiga cross 5, Mtibwa walipiga 6. Yellow cards kwa Simba 1, kwa Mtibwa nako ilitoka 1. Clearance Simba walifanya mara 16, Mtibwa walifanya mara 10. Simba walifanya saves mara 2, Mtibwa walifanya mara 4. Takwimu hizi zinakuonyesha kuwa Mtibwa walikuwa wakifika mara kwa mara langoni kwa Simba, kiasi cha kusema hakukuwa na utawala kamili wa mchezo.
Je, mbinu gani alizitumia Roberto kutawala ukanda wa mpinzani dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza kabisa, tofauti kubwa ililetwa na kikosi kilichoanza, kwa maana yale mabadiliko aliyoyafanya katika kipindi cha pili dhidi ya Mtibwa ndiyo aliyoanza nayo dhidi ya Dodoma Jiji. Kiufupi, Roberto alianzia alipoishia. Alianza na Mzamiru Yasin kwenye double pivot na Fabrice Ngoma, kisha Saido akaanza kwa kuungana na Willy Essomba Onana, bila kumsahau Clatous Chama kabla ya Jean Marc Baleke. Baada ya uchaguzi wa kikosi kuwa bora, mbinu kuu tatu kwa muunganiko zilitumika kuhakikisha mipira inafika ukanda wa Dodoma Jiji bila kukata wala kupungua. Kwanza ni mabeki wa pembeni kupanda wote. Kapombe na Shabalala walikuwa wanapanda wote kuhakikisha wanaongeza mashambulizi pembeni mwa uwanja, lakini pia kuongeza idadi ya wachezaji katika ukanda wa mwisho, ukanda wa Dodoma Jiji. Mbinu hii ni sawa na kujilipua, ni mbinu inayohitaji tahadhari kubwa zaidi, hasa katika vipindi vya mpito.
Lakini pili, mabeki wa kati kupiga mipira mirefu. Kennedy Juma na Che Malone Fondoh hawakutakiwa kabisa kubaki na mpira katika ukanda wao. Walitakiwa kupiga pasi ndefu kutoka ukanda wa chini hadi ukanda wa mpinzani. Katika mechi ile tulishuhudia mipira ikivuka eneo la viungo wa ulinzi, eneo hilo likawa halitumiki tena kwenye kujenga shambulizi. Che Malone alimpa pasi nyingi Kennedy ambaye naye alizipiga ndefu moja kwa moja hadi kwa akina Saido na mabeki wa kati waliokwisha panda. Lakini tatu, Mzamiru na Fabrice Ngoma kucheza double holding midfielder. Hii ni mbinu mpya kwa Roberto. Tumezoea wawili wa hapa, mmoja akipanda mwingine hubaki chini. Tumezoea kuanza na holding midfielder mmoja kisha wengine box to box midfielder. Katika mechi hii wote walibaki chini huku wakiwa na uwiano sawa wa kimuunganiko na mikimbio na mabeki wa kati. Maana yake Fabrice Ngoma na Mzamiru Yasin walikuwa kama backups na waangalizi wa karibu wa maeneo ya pembeni ambayo mabeki wake wa pembeni Shabalala na Kapombe wameshapanda. Kutopanda kwa Mzamiru na Ngoma ni majibu tosha kuwa ni kuchukua tahadhari dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza.
Je, kutakuwa na mwendelezo wa soka la hivi kwa Simba?
Binafsi sina majibu ya swali hili, lakini imani yangu inakataa ukizingatia mbinu zilizotumika dhidi ya Dodoma Jiji zilikuwa pia na madhaifu mengi. Hofu yangu ni pale Simba ikikutana na timu inayojua kublock mipira mirefu, kukaba kwa nguvu na kushambulia kwa kushtukiza kama Geita Gold, huenda mbinu za Simba zisizae matokeo chanya. Ni imani yangu kuwa mabadiliko yatatokea kila siku. Kocha atajitahidi kupambana na changamoto zinazojitokeza na hata kuipata Simba iliyo bora zaidi. Subscribe kwa tip kama hizi kila siku. Tukutane wakati mwingine.